Familia za vijana wanne waliotekwa nyara eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, wanadai serikali inawashikilia jamaa zao na wanaitakia kuwaweka huru mara moja. Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akipendekeza kuwekwa sheria kali kwa watumizi wa mtandao. Helen Aura ana mengi.
Biwi la simanzi lilitanda katika boma hii eneo la Waithaka, ambako jamaa wa vijana wanne maarufu Mlolongo 4 waliotekwa nyara mwezi wa Disemba kukusanyika hapa.
Hata kama ni Ruto, na kuomba wewe ni mzazi, hata kama ulifanyiwa nini na hiyo watoto, na kuomba mchukue kama mtoto yako, na kuomba.
Familia hizi zinasema zimezunguka juu chini, lakini wameambulia patupu.
Tuliangalia hata mpaka City Mochari, hata huko Machakos Mochari, na hayuko.
Vijana hawa Martin Mwau Ziuko wa miaka 35, Justus Mutumwa Musimi wa miaka 33, Stephen Mbisi Kavingo na Kalani Mwema walitekwa nyara na watu wasiojulikana tarehe 16 na tarehe 17, na hadi leo familia zao hazijapata amani wala kujua waliko.
Mwisho ni mfalme wa amani.
Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema ni wakati mwafaka serikali kuweka vizuizi kwenye utumizi wa mitandao.
Tuna imani kwamba.
Kwa upande wao, wanaharakati sasa wanaitaka serikali imarike.
Kenya is supposed to be a democracy. Kenya right now is not a democracy. It is a dictatorship because there is impunity of the highest order.
Utekaji nyara unaoendelea kushuhudiwa nchini unaendelea kuwaghadhabisha Wakenya, huku wengi wakiwa na wasiwasi kufuatia serikali ya Rais William Ruto. Kwa familia zilizoathirika bado wana matumaini kuwa watapata wapendwa wao. Helen Aura, NTV.